Kuna nini magazetini?
Agosti 11 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini. Kwa moyo mkunjufu kabisa tuweze kutazamia katika vichwa vya habari, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kumejiri nini? Hili ni Uweza TV kubwa, sasa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, wapinzani wacharuka, kauli ya Samia ya waibua mafichoni, wasitiza kesi ya Mbowe ina sintofahamu, msemaji wa serikali atoa ufafanuzi, Mnyika na Shaka wakinyukana. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uchunguzi aliyeuawa na polisi waendelea, serikali yajitoa kumtibu bibi wa mtoto Shamsa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Sasa turudi mezani kwa majadiliano ya mwaka 2014. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Shahidi wa 11 atoa vielelezo, mawakili wa Ole Sabaya wa vipinga. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. DPP awafutia kesi watuhumiwa mauaji ya Diwani na familia yake. Habari kamili katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Biashara uume wa ng'ombe ya pamba moto faida zake. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Bandari yaingia katika historia mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tugeukie upande wa gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele, sina wazo kuwania urais 2025. Samia amebainisha uhuru wa kisasa upo, kinachofanyika ni vurugu za kisiasa, asema wananchi hawajakataa tozo za miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Shaka awaumbua Chadema ACT. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Chongolo awataka wananchi kutunza miundombinu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Makamu wa pili wa rais akemea upandishaji holela bei za bidhaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tukipiga jicho katika gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, bandari Dar es Salaam kubwa kuliko yavunja rekodi kwa kupokea magari 3743 kwa pamoja kutoka meli moja iliyotoka Japani. Ni historia mpya ambayo haijawahi kutokea hapa nchini wala bandari ya jirani. Mkurugenzi mkuu TPA Eric Hamisi afafanua namna shehena zilivyoongeza kwa asilimia 18 zaidi ya mwaka jana. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Chongolo atoa siku 14 kupata taarifa za miradi mikoa yote. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Shaka uzushi wa ACT Wazalendo kuhusu kujiuzulu mbunge wa Konde. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Taasisi za dini, jumuiya za kijamii kubadilishiwa usajili. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Tanzania yaridhia taasisi ya au ya udhibiti dawa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Usajili watoto chini ya miaka 5 wafika asilimia 55. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tugeukie upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, Samia hakuna siasa, kesi dhidi ya Mbowe, afafanua msimamo kukutana upinzani katiba mpya, hali ya demokrasia, asema uchaguzi umemalizika, kinachotakiwa ni kujenga nchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. CCM yapangua tuhuma za Chadema. Habari kamili katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Utumishi watoa maelekezo kwa mkandarasi jengo jipya. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Viongozi ACT wabanwa kujiuzulu mbunge feki. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wamiliki ardhi mkoani Tabora wamsikitisha naibu waziri. Kusoma habari kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Majira.
Tukiangalia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele yasema Chadema yatuma ujumbe kwa Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wafikishwa mahakamani madai biashara usafirishaji binadamu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha wajipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Mbaroni madai kufanya matukio ya uhalifu, habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Kachero adai Sabaya alivamia duka na kuiba. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 na ukurasa nambari 3. Adaiwa kujinyonga baada ya kutoka jela. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Usajili wa ndoa talaka kufanyika kidigitali nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Afariki dunia kwa kukanyagwa na tembo kisa kelele. Habari hii yapatikana vile vile katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Samia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, Simba yafuata striker Tunisia, kambi yao mji wa Kishua Morocco. Super Cup leo Jumatano, Chelsea vs Villarreal saa 4 usiku. Kisinda Moloko ni balaa, Atamba atawaburuza sana, afunguka ishu yake. Messi kula vichwa PSG. Simba Day 2021 2022 msimu huu siku ya Agosti 28 jijini Dar es Salaam, ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Ninaitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.